Praise God, Pastor.
Amen.
Pastor, the same way wanapitia shida ndo si tunapitia, lakini saa si hatuishi na baba yetu. Because of domestic violence ilibidi tumemwacha
Mlimwacha nani?
dad.
Dad.
Eh, alikuwa na tulikuwa tunapitia mingi tukiwa na yeye, so tukamwambia acha take a break for some time, akiamua kuchange tutafanya ni tutarudi huko.
Mama aliwatoa mkiwa na dad. Baba alikuwa anawapatia shida gani?
Hatukuwa tunalala juu tukilala si kama watoto, mama atanyongwa bedroom, na mama akinyongwa hakuna penye tutaenda, ni mam tu tunajua na dad maybe.
Baba ndiye anamnyonga.
Kila usiku hatukuwa tunalala, mkilala mama atanyongwa akufe.
Kwa hivyo mnakaa macho, mnamsubiri tu.
Nilikuwa ikifika saa 6, saa 7, saa 5, hiyo ndo time ananyonga. Sasa hatukuwa tunalala.
Na anamnyonga kwa nini?
Sijui, anakunywa pombe.
Okay.
Ni mwalimu, like, ni mwalimu baba mzuri kama hajakunywa, lakini saa akikunywa amtakaa. Hadi kuna time aliattempt kuua sistangu mkubwa. Pastor, ulisikia mtoto mwenye second mwaka ikianza alikuja kulala hapa?
Mtoto
Nilikujanga hapa second kulala usiku hapa.
on second mwaka ikianza.
Eh, nilikuja usiku peke yangu, sijui
Ehe, I can't. Ulikuwa na uniform?
nilikuja hivyo tu.
Eh.
Second, ulipewa habari kaambia kuna mtoto amekuja hapa bila mzazi. Nilikuwa nimechoka, nikaambia Mungu, "Ah, nikuje tu atutembee tu." Nilichoka hadi sikuambia mamika nimekuja. Nilikuja kumlilia Mungu ndio at least pia si tupate ile happiness of life.
Yeah.
Nafanya kazi, dada anafanya kazi, lakini maisha tunaishi ni mbaya 24/7. At least sahii tunapata peace, lakini kuna ile dada yuko, so una feel there's something incomplete.
Lakini wazazi, kama watoto wana akili hivi, nyinyi akili zenu zilienda wapi? Nani aliwaroga? Mtoto anaelewa baba na mama hawastahili kupigana mbele yao. Baba haustahili kunyonga mama, watapata mzazi mwingine wapi? Lakini sisi wazazi, nani alituroga tukapoteza akili? Hebu angalia vile huyo mtoto anaongea. Hatulali, twangojea saa 8, ni saa ya baba ya kunyonga mama. Anasema mwaka ikianza tarehe 2 alikuja hapa kulala hapa. Niliuliza kwa ibada,
Ilikuwanga tulikuwa tumebatizwa hapa, tukakesha kuvuka mwaka, nikaenda nyumbani. Hiyo usiku ya tarehe 1 sikulala nyumbani, nilikuja hapa. So jana ndo alikuja kukuambia, sijui mbona alafu ukatoka asubuhi ukaenda nilikuwa nimekaa tu hapo, ndo ukapatana na mama akinikujia sasa.
Nilipatana na mama,
Akinikujia sasa.
I remember pale kwa junction.
Sasa mi nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimechoka na kila kitu.
Ombi langu ni kwamba siku moja ukiolewa, ukikomaa, usipite yale ambayo mamako amepitia.
Mm.
Unanipata?
Eh.
Ombi langu ni siku moja Mungu akikupatia ndoa, siku moja ukishamaliza masomo, usione na macho yale ambayo umeona mamako anapitia.
Mm.
The same na huyu. Nyinyi wawili nawaombea sana na mandugu zenu.
Asante. Amen.
In life, mwanangu, hakuna mtu anajua kesho ya mtu ni gani.
Mm.
Hiyo ndio uzuri wangu na hiyo ndio inanifurahisha.
Mm.
Hakuna mtu anajua kesho yake ni gani.
Eh.
Only Jesus knows. Mapito unayopitia saa hii siku moja yatageuzwa, yatakuwa baraka.
Amen.
Usikate tamaa. Mamangu anakimbizwa na baba kilewa mpaka sisi tunalala nje. Sijasahau. Wakati mwingine na miaka babangu, baba ulikuwa unanichapa ukiwa umelewa sana sana, ulikuwa unanitesa. Yeye anajivunia saa, ananiambia Nilikuwa nakutengeneza sasa hivi usiwe ni mtu sahi. Lakini wakati ule ni pombe ananipiga bila makosa. I remember alinipiga siku moja nikabaki na hii piece kwa mkono, hii yote ilienda, na niko kwa Center Beach na watu wananicheka na yeye amelewa na ananifanyia hivyo. Nilipofika nyumbani akaleta kitu kama doli, kama bot ametengeneza, akamwambia nimekuletea. Anatafuta roho yangu ili nisahau, lakini alinikosea na ni baba, bado ni babangu tu.
Pastor, unaona sistangu mkubwa, ye alikimbizwa na babangu usiku na shoka. Saa ye amekataa msamei kabisa. Alisema hata ache motoni amsamei.
Nimewahi sema kuna wazazi ni mizigo nyumbani, hata Mungu anaweza amua waondoe, familia ipone. Siwadanganyi. Kuna wazazi ni mzigo nyumbani, hata Mungu akiangalia anasema nikiondoa huyu mtu, hawa watoto watapona na huyu mama atapona na hii boma itapona. Usiwe mzigo, uwe baraka kwa familia yako.
Amen.
Hayo ni mapito tu. Kilichopangwa na Mungu kwako ishapangwa.
Amen.
It will happen.
Amen.
Lazima itatendeka.
Amen.
Lakini baba ni baba. Siku moja ukibarikiwa, mbariki tu.
Nampenda sana.
Usimbeba ndani ya roho.
Siwezi.
Ni roho fulani imemkamata baba, hajielewi, ananyonga mama. Hata nyonge mamako akufe saa hii, atalia kwa huzuni namba ngapi? Maana hajui kinachofanyika.
Moja.
Utampata analia machozi.
Pastor, alafu naomba si tuko grade 9, naomba tupite aende Mangu High School, niende Alliance.
Hata haya mapito yanaisha leo, yanaishia hapa.
Amen. Amen.
Mapito mnayopitia, naomba Mungu wangu ayapige yaishie hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Sometimes unasema mimi kama ni hii sitaolewa, si ndio? No, I know you say that. Na huyu pia anaweza regret sema kama hii ndio kazi, sasa nasomea nini? Babangu anafanya kazi ya maana mpaka na Wahindi na wazungu na alipwi. Sasa mi naenda wapi? Inakuchoma. Na najua mara mingi umesema kama hii ndio ndoa,
Take care.
sitaki. Mara mingi najua umesema kama hivi mamangu ameolewa na ananyongwa usiku saa 8 kila mara, sitaki mwanaume. Wazazi wetu wanaokaa kwa ndoa wanatuvunja moyo. Nimeanzisha kipindi cha kusaidia watoto wengine. Amen.
Amen.
Mtu anikumbushe. Baba unikumbushe. Usisahau. Kesho niko na check zingine niwaandikie. Nishaandika tayari, nataka niwapewe watoto wengine hapa ambao kuna watu wanasoma chini ya hii kanisa. Hayo mnayoona yatapita.
Amen.
Yatapita.
Amen.
Yatapita.
Amen.
Baba kwa Nairobi.
Yako Kisii.
Baba na mama.
Kisii bado, lakini dada ako side za Keroka, mam tunaishi na yeye town. She's a nurse, lakini ukiangalia maisha yake haikei ya nurse. Sasa tunadaiwa rent, hata kama umekuja tuna shida, tukifukuzwa tutaenda wapi sote?
Rent ya mama na rent yenu nyumbani. Pesa ngapi?
10,000 and something.
Hiyo ni miezi mingapi?
Tunalipa 2,500 per month. Na hapo kuna madeni hadi watu walikuwa wamemtafutia nyumba 10. Unajua nyumba 10 sungusungu.
Anajua.
Wakuje kumchapa. Jua kuna madeni juu.
Wakuje kuchapa nani?
Mom.
So mama anadaiwa 10,000.
Hiyo ni rent peke.
Rent pesa ngapi?
2,500 per month, lakini total hadi saa hii ni 10,000. Hajui penye atapata. Mshahara nye anapata inakatwa na bank madeni hadi ifiki. Haiwezi tosha school fees ya mtoto mmoja. Akilipa analipa rent na bado deni inabaki.
Na unasoma? Unasoma wapi?
Kisii Primary grade 9. Huyu hajaienda shule mwaka mzima, hajakanyaga shule. Hao wawili Ni neema ya Mungu tu, tuliweka public school kulipa hata.
Kwa hivyo nikiwalipia rent at least mtalala.
Tashukuru.
Uko na simu? Hauna?
Niko na ya mami katururu pekee ni aliniachia katururu.
Uko na ya? Ya?
Kadude.
Kadude si ni simu?
Kako hapa.
Tuko hapa. Nataka mzee mmoja make sure wakati anatoka umweke kwa simu aenda peane mama.
Pastor, hii ifanyi M-Pesa ya itakuwa activated.
Sasa na so sitamani utembee nayo, manake watu wengi wanakuona nikikupatia. Namba ya mama uko nayo, si ndio? So uta communicate na huyu awekewe kwa simu, umuongeleshe kwanza.
Pastor, si itakatwa yote juu ako na madeni kila pahali. Pesa ikiingia kwa simu haikei.
Apeane namba ya mwenye nyumba ilipwe, mulale para zenu.
Kisii government tunaishi kwa hizi nyumba room moja zenye
Mtapeana hiyo details za kulipa nyumba.
sawa.
Bora madeni ya nyumba nimemaliza.
Amen.
Muishi.
Asante. Asante. Na hivyo hivyo tujenge mansion yetu.
Na wewe ndio utawajengea nyumba ya maana.
Amen. Amen.